Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatakiwa tumwangalie kwa huruma imamu. Imamu ni mtu mkubwa sana. Imamu tunatakiwa tumfanyie wema. Imamu ana majukumu makubwa, sio tu ile kuwa pale ameshasalisha baadaye mtu wewe unatoka tu hutoi ishara yoyote ile, sio vizuri. Unatolewa sadaka pale msikitini, we unaanza kumsema imamu ana wake wanne kwa kutokana na sadaka za msikitini, kanzu anazonunua zile ndio zile zile sadaka za msikitini. Hiyo sio vizuri, hamtakiwi kugeuka ng'ombe kutia ulimi puani. Imamu bwana ni mtu katika jamii mkubwa sana, na imamu inatakiwa tumwangalie kwa wema. Imamu tumwangalie kwa huruma. Imamu ana majukumu makubwa sana, na hata wale wenye uwezo wanatakiwa wamfadhili sana imamu, kumfanyia wema, kwa sababu imamu ndio kiongozi ambaye anayeamrisha jamii yote. Anachotwambia sisi tuliopo pale ndio tunatakiwa tusikilize. Lakini sasa inachosikitisha, tunaoongozwa inafika hadi pahala tumemaliza swala, imamu anatoa salamu na wewe unamaliza kutoa salamu, unanyanyuka unaondoka, hujafanya chochote. Sasa hii sio desturi nzuri na wala sio wema. Inatakiwa unapomaliza kuswali pale usiondoke, umsikilize imamu atasema nini. Kwa kweli una dharura, basi kama una dharura nionyeshe ishara imamu. Ukishamuonesha ishara atakuruhusu uondoke, lakini sasa ile wewe unamaliza kuswali unaondoka, huo bwana sio utaratibu wetu na huo sio wema kabisa unaofanyikana pale. Inatakiwa baada ya swala ufuate utaratibu, umsikilize imamu atakueleza kitu gani, lakini wewe ukimaliza pale unaondoka tu. Hiyo sio wema na wala sio utaratibu, kwa sababu utapomuonesha ishara yule atakuruhusu uondoke. Na vile vile maimamu katika kazi zao ni kubwa sana, inatakiwa tuwajali kwa kila hali. Maimamu hatutakiwi kuwadharau, maimamu tuwafanyie wema sana. Na vile vile baada ya swala pale au baadhi ya misikiti huwa kuna sadaka zinatolewa. Sadaka zile kwa kweli huwa zinasaidia pale katika lile jengo la msikiti ambapo vile vifaa viliopo, umeme na mambo mengine, yaani wale wanaotoa sadaka ili waelewe hilo. Lakini kuna watu wanawasema vibaya wale maimamu, wala sio wanachokifanya hicho. Imamu yeye huja pale kutuongoza, lakini hawa wengine wanawasema vibaya wale. Yule imamu yule kazi yake yeye ni kukusanya sadaka na kuzila tu basi, hakuna kazi nyingine, kununua kanzu mpya na kufanya mambo mengine. Huo sio wema na huo sio utaratibu wetu. Tunatakiwa tujirekebishe ili na tufanye wema. Kwani wewe unapokusudia kutoa, basi toa muelekee Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisha kutoa kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wewe atakulipa fungu lako kwa wema wako uliotoa. Na vile vile wakati kumeshakifikisha pale, wewe si kazi yako. Imamu kile atakachofanya chochote ndiyo haki yake kufanya vile, kwa sababu yule ni kiongozi wetu pale, hajafanya kosa lolote yeye kutumia kile au kufanya lolote la pale, kwa sababu yeye ndio tunamsikiliza yeye. Sasa maneno yale ya kusema kuwa bwana we huyu kazi yake ni kununua kanzu mpya, akaja pale na saa hivi alikuwa na mke mmoja, sasa hivi kashaongeza mke wa pili. Haya, hayo sio maneno ya kusema kama ndio anachukua pesa za pale anazitumia. Kwa kweli huo sio wema na sio utaratibu. Imamu tunatakiwa tuwaheshimu. Imamu hatutakiwi kuwatolea maneno ya kashfa kama hayo. Wale ni viongozi wetu ambao ni viongozi ambao wanatuongoza sisi, na vile vile wanaotuongoza tuwasikilize, kwani ile kazi alionayo pale yeye, kama utapewa wewe ile kazi ufanye, basi pale huwezi kusalisha wale watu au kuwaongoza. Lakini wewe huku unaanza kutoa maneno yaliyokuwa sio, unazungumza imamu anakula hela, imamu kashaongeza mke wa pili, imamu sasa hivi ana utaratibu huu. Yaani wewe unamzungumzia vibaya kiongozi ambaye anakuongoza wewe, anaongoza jamii. Kwa kweli huo sio wema. Inatakiwa Tuulinde ulimi wetu katika kuongea, tusiongee maneno yaliyokuwa sio, na vile vile tumsikilize imamu atakachotwambia na tutekeleze, kwa sababu yule ndiyo kiongozi ambaye aliyowekwa pale. Ina maana kama hutomsikiliza kiongozi aliyowekwa pale, utakuwa wewe ni mtu gani? Tusigeuke ng'ombe kutia ulimi puani. Ni lazima bwana, haya mambo tuyaangalie vizuri, na au karne tunazokwenda tufanye wema ili tuondoke hapa tukiwa wazuri, lakini sio tufanye tu mambo haya mengine yaliyokuwa sio, kuwasema vibaya maimamu. Kwa kweli hichi sio kitu kizuri wala sio wema. Imamu bwana ni watu ambao wana kazi kubwa sana, kwa sababu kazi ya uongozi sio kazi ndogo, na wale ndio wanaosababisha kuweka amani vile vile katika uongozi wanaoongoza, ili wanapozungumza tuwe tunawasikiliza na kuwatekeleza yale tunayoyafanya. Lakini kwa kusema do, sasa hivi alikuwa na mke wawili, sasa hivi kaongeza tena watatu bwana, si anapata pesa bure za msikitini pale. Hayo siyo maneno na hiyo sio kauli nzuri za kuzungumza, kuwazungumzia viongozi wetu. Viongozi wetu inatakiwa sisi tuwanyenyekee, sisi wenyewe wenye uwezo, basi inatakiwa maimamu wawatunze sana, kwa sababu wenye uwezo wapo, na vile vile wawape mambo yao maimamu, ili mambo yaende vizuri na sisi tupate kuongozeka vizuri, kwa sababu imamu ni mtu ambaye anaongoza jamii, na jamii inapoongozeka vizuri ndio uongozi mzuri ulipo. Lakini sasa wewe unaanza kumtolea maneno yaliyokuwa sio, anaanza imamu yule kazi yake kuiba hela ya msikitini, yani unamzulia vile, una uhakika, una ushahidi gani? Huwezi kujua imamu yule, kwa sababu mtu mpaka anapokuwa mkubwa na akawa imamu, huyo ni mtu mkubwa, huyo anapata misaada yake yeye mwenyewe mbalimbali ya kufanya vile, na yeye pale kajitolea kufanya ile kazi ya Mungu kwa wema wake ili alipwe wema. Na sisi lazima tufanye wema, ili kwa sababu tusije tukaona vipi alafu tukamdharau yule imamu. Imamu hatakiwi kudharauliwa kabisa. Imamu anatakiwa kuheshimiwa, tena heshima ya hali ya juu kabisa. Na hata linapotokezea tatizo katika uongozi ule, anachokiamua yeye huwa kashakiona yule, na sisi tunatakiwa maamuma tukitekeleze kitu kile, kwa sababu kakizungumza imamu, ambacho kakizungumza imamu ndio anakuwa yeye, sisi tukitekeleze, lakini sio kumsema ovyo imamu. Jamani, sio vizuri na wala sio wema. Imamu tunatakiwa tumtizame kwa uzuri, imamu tumpe misaada kabisa wenye uwezo, kwani imamu ni watu ambao wana vyeo vikubwa, lakini kwa kweli katika jamii wanaonekana ni dhalili sana, na ndio maana hata hayo maneno wakawa wanaambiwa, lakini sio maneno ya kuambiwa. Mimi naisihi jamii katika uongozi, jamani, maimamu wasisemwe vibaya, maimamu tuwatizame kwa wema, maimamu tuwatizame kwa jicho la huruma. Maimamu wana kazi kubwa sana. Maimamu, kazi ya uongozi, kuongoza ni kazi nzito sana, na ni kazi ambayo ya uadilifu wanaofanya na wema mkubwa. Basi na sisi tunatakiwa tunaoongozwa tusigeuke ng'ombe kutia ulimi puani, tukubali uongozi ule, tuende nao na imamu wetu anavyotwambia. Kwani wewe ukisha kukitoa kile kitu, wakati umetoa na umetia nia, wewe si kazi yako, Mwenyezi Mungu atakulipa fungu lako, na yule aliyekipokea kitu kile atakifanyia kilichotakiwa pale, na hata akikitumia, basi wewe hujaathirika kitu chochote pale. Wewe chako kiko pale pale, na imamu naye yuko vile vile, haathiriki popote. Lakini mimi nasisitiza imamu, jamani, tusiwaseme vibaya. Hawa ni viongozi wetu, tunatakiwa tuwe na heshima ya hali ya juu katika kuwaheshimu maimamu wetu jamani, msikitini. Tusiwe tu tunazungumza maneno yaliyokuwa sio. Vile vile tukae madarasani watusomeshe maimamu ili tujue, na huu ujumbe uende katika jamii. Tusiwe tu tunazungumza maneno kwa kukariri, kusema huyu kashaongeza mke kwa pesa hizo za msikitini, kanzu alionunua mpya ile ni hizo za mchango. Hilo si jambo zuri, kwa sababu unazungumza kitu ulichokuwa huna ushahidi. Kwa kweli hicho inakuwa sio vizuri. Na huu ulimi inatakiwa unapozungumza uchunge ulimi wako, ili usije ukakutesa baadaye huko mbele tunapokwenda. Lakini nasisitiza zaidi, na jamii tuwe pamoja jamani, Wasisitiza maimamu wanafanya kazi nzito sana na wanatuongoza sisi. Sasa na sisi tunaoongozwa tunatakiwa tukubali kuongozwa, sio tu tunamaliza kusali tunaondoka. Bali una dharura muoneshe ishara imamu kama unataka kuondoka, basi pale imamu yeye atakupa ishara ya kuondoka na utaondoka kwa uzuri. Na vile vile usimseme vibaya imamu kuwa anachukua hela tu anazinunulia kanzu mara anaolea. Hayo sio maneno mazuri. Wewe toa kwa ajili ya Allah na utalipwa na Mwenyezi Mungu unachokitoa, wala usiwe na wasiwasi wowote. Na kiongozi bwana hatakiwi kusema vibaya, yule ni kiongozi ambaye anatuongoza, alafu unamsema vibaya. Kwa kweli hiyo sio wema, na huo wewe unapomsema vibaya yule, Mwenyezi Mungu atakulani, kwa sababu unazungumza kitu maskini ya Mungu. Imamu anafanya uadilifu, hana tatizo lolote, wewe unamsema vibaya, alafu si ujue kama ni laana hiyo, hiyo inakuwa ni laana. Sasa kwa kweli tuchunge ulimi wetu kuwasema vibaya na tuwafanyie wema maimamu zetu, sio tu turopokwe tu ambacho hakina maana na hatujui tuende vipi au tufanye vipi. Tuzungumze kitu ambacho kinachostahiki kuambiwa yule imamu, sio tu imamu umkaripie na kuonekana yaani hana maana. Kwa kweli huo ndio msisitizo ambao ninao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.